Ikiwa siku ya mwisho ya kuwasilisha stakabadhi watakazotumia katika kesi dhidi ya matokeo ya urais, mawakili wa muungano wa NASA walifika katika afisi ya msajili wa mahakama ya juu dakika chache kabla ya makataa ya saa 7 mchana, lao likiwa kuwasilisha maombi kwa majaji wanayoamini yatakuwa muhimu kutetea kesi yao.
So what we have filed is an application seeking the scrutiny and an audit of the election materials and the servers and the logs that were used during the elections.
NASA ikitaka mitambo iliyotumiwa katika kuwasilisha matokeo ya uchaguzi wa urais itolewe na IEBC ili ifanyiwe uchunguzi. Wananasa wakitaka IEBC itoe idadi ya mitambo hiyo na mahali ilipo, huku mitandao iliyotumika ikitakiwa kufanywa wazi kwa ukaguzi. Katika uchaguzi wa urais, zaidi ya vifaa 41,000 vilitumika katika vituo vya kupigia kura na vya kujumulisha kura. NASA sasa ikitaka orodha ya vifaa takriban 4,000 ambavyo havikutumika itolewe kwa mahakama, umuhimu ukiwa kuthibitisha iwapo kuna vifaa vilivyotumika kufanyia ukora.
I think ni hizi applications.
Katika maombi ya NASA kwa mahakama, idadi ya wapiga kura ambao walitambuliwa kupitia vifaa vya kielektroniki inahitajika, sawia na vitambulisho ambavyo vilinaswa kupitia vifaa vya KIEMS kwa wapiga kura ambao ishara zao za vidole hazikutambuliwa. Aidha, wananasa wanasema baada ya kupekua fomu 34A na B zilizowasilishwa na IEBC mahakamani, wamepata mushkil.
And we are going to demonstrate, and not demonstrate from our own papers, we are going to demonstrate from the papers which have been filed by the IEBC.
Mwakili wa NASA wakitaka orodha ya fomu ambazo ziliwasilishwa kupitia vifaa vya kielektroniki kutolewa ili kuwezesha uchunguzi zaidi. Maombi haya ya NASA yatajadiliwa mahakamani majaji watakapowasili ili kutoa mwelekeo iwapo ukaguzi wa mfumo mzima wa kielektroniki wa uchaguzi utahitajika kufanywa.
But I think we have a bombshell. We have a bombshell.
Mawakili wa IEBC na Rais Uhuru Kenyatta walikuwa na hadi saa 1 jioni hii kuwasilisha maelezo yao watakayotumia kutetea kesi yao wakati ukiwadia. Sam Gituku, Nipashe Wikendi.